Kwa kuzungumza na vyombo vyenu hivi. Huyu kakaangu mimi siwezi nikabishana naye kwa yale anayozungumza, hayo ni maoni yake, kwa sababu kwanza umri umekwenda huu, na mwanadamu yeyote umri ukienda, kuna mambo mengine unayasahau. Umenielewa? Kuna mambo mengine unayasahau. Kwa mfano hii aliyosema kwamba wachezaji wa Simba hamna kitu, wamechoka. Huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza wakati Simba wanaanza kucheza mechi ya kwanza ya pili kuwakubali Simba kwamba Simba mpira wanaocheza sawa sawa na timu ya Liverpool katika Uingereza, kwa sababu wanakaba kwa pamoja, wanashambulia kwa pamoja, wakinyang'anywa mpira haraka sana wanakwenda kuutafuta.
Sijatamka. Sijatamka.
Huyu kama klipu zenu mtazitafuta humo zipo,
Nasema hivi, hilo niliulizwa nikasema spidi wanaokwenda nayo. Sijatamka timu ya Liverpool. Wewe Simba anaweza kuwa kama Liverpool? Wewe una wazimu.
kama sio wao.
Kama sikutamka, kama nimetamka atoe clip mimi nampa milioni 50 sasa hivi. Unajua milioni 50 shilingi ngapi? 50,000. Milioni 50 sasa 50,000. Aitoe hiyo clip unasema kwamba Simba wako kama Liverpool.
Kwa sababu ndio umerekodi.
Nampa 50,000 sasa hivi. Haki ya Mungu nampa 50,000 sasa hivi. Huyu sasa nikwambie, mimi nimesema kwamba Simba wanafuata sasa hivi walichobadilika, wanafuata na wanakaba na wanakwenda spidi.
Amuuliza alivyosema, akasemaje kuhusu Simba.
Kama nani?
Nilisema kwamba baadaye wanaweza wakaja wakatusumbua, baadaye huenda wakaja wakasumbua. Huenda mwalimu wangu mimi ameniambiaje aliponifundisha sababu ya kusoma, huenda jambo halijatimia na halitotimia, mwalimu wangu aliponifundisha. Sasa huyu sijui kaichukulia wapi elimu hiyo, sielewi. Na ukitafuta hiyo clip hiyo utaikuta hiyo. Nimesema huenda wakaja wakasumbua.
Kama Liverpool.
Siwezi kuitamka Liverpool sababu Liverpool mimi ndio timu yangu.
Sasa hiyo huenda tayari bado,
Bado Simona amefeli.
kwa hiyo bado watasumbua.
Simona amefeli. Huenda manake jambo halijatimia brother. Au wewe kusoma? Huyu hajasoma, alikuwa analima miogo. Mwanangu huyu mdogo wangu. Lakini mwalimu na nyinyi vijana mwakuwa huko. Huenda jambo lilotimia au halijatimia.
Eh bana, wewe bana, niulizeni jambo la kimpira tuzungumze.
Semeni kwa kauli moja. Mnaona aibu, halijatimia. Sasa huko kwa nini analichukua limetimia?
Mimi mambo ya watu siyawezi.
Wewe mnafiki, mnafiki.
Haya sasa.
Ndio wale mara aliwaambia waache unafiki ndio hawa. Kaongea neno wakati mimi sijaliongea. Mpeleke mic zake.
Sawa.
Mzee mwenzio kasema sio yeye.
Sasa mimi niseme nini?
Kama kitu hakijafanyika, huenda kitu hakijafanyika.
Eh? Unajua mashabiki wa Yanga baadhi yao wengi hapa mlizungumzana na Soro, mlizungumza. Kuna mwanamuziki mmoja alikuwa anaitwa Remmy Ongala, unamfahamu? Remmy Ongala yuko jukwaani anatunga wimbo. Akishatunga wimbo ile anauimba pale, mistari yake anaizungumza, akishuka chini mwambieni repeat again, hajui alichokuwa anaimba mara ya kwanza.
Mzee Chembela.
Ndo hawa.
Blaza, mimi na 50 hapo, 50 hapa.
Sio, umenielewa?
Atoe hiyo clip. Nampa 50.
Amekubali kwamba yeye aliwasifia wachezaji wa Simba huku wanakokwenda watasumbua.
Huenda.
Sawa? Kwa sababu ndio nasema
Natamka huenda. Ndio utamke huenda. Sasa utasumbua vipi?
sasa hii tunazungumza au tunabishana?
Tamka neno huenda. Manake nilisikia neno huenda.
Mtoka kasirika.
Tunazungumza au tunabishana?
Babu,
Mimi
Anataka ufute kauli.
babu, babu, babu,
sifuti kauli.
Amesema huenda.
huenda.
Sasa huenda ishafika.
Si ndio umefeli juzi?
Umemwona? Sasa hiyo huenda ishakamilika au bado?
Ndio umefeli juzi. Hawajafika kokote wamefeli.
Wewe niulize masuala ya kimpira bana, tuachane na huyu bana.
Kuelekea sasa tarehe 19 unakutana na Yanga. Tayari umeshatoa sare na Coastal Union mechi yako ya tano. Unaonaje?
Usiniulize tarehe 19 wakati hapa kuna mambo mengi niliyafanya jana. Twende kwanza na mambo ya jana mpaka tuendelee huko tarehe 19.
Kalipi? Kauli ya Mo au Mangungu?
Kwa sababu hapa kabla ya tarehe 19 tuna mechi za timu ya taifa, zina mechi mbili. Utakuja utaniuliza habari hizo wakati hata tarehe hapo kati tuna mechi chungu nzima.
Sawa mzee Mtitu, unataka ya Mo au ya Mangungu?
Ya Mo vipi? Niulize mkutano wa Simba, Mo au Mangungu?
Mo alichozungumza kuhusu mashabiki wa Simba muache unafiki pamoja na majungu.
Kwani mkutano ule ulikuwa Mo au Mangungu?
Ndio hayo.
Suala la majungu, suala la unafiki katika vyama vyovyote, viwe vya siasa, viwe vya mpira, lazima viwe vya NGO ya mtaani, lazima viwe vya kifamilia, majungu yapo. Kinachotakiwa kucontrol yale majungu na unafiki. Si umenielewa? Hawa mpaka sasa wanamwambia Magoma ana njaa na majungu. Si umenielewa?
Sasa yule hayuko Yanga, yupo Yanga, lakini kwa lile analolizungumza ama analolifanya unamwambia ana majungu, atakuturudisha nyuma. Ndio kitu ambacho yeye amekisisitiza. Mnapokuwa viongozi ama nyinyi wanachama, tuache unafiki na majungu, kwa sababu wale wanaokuwa kwenye uongozi waacheni wafanye kazi. Sisi slogan yetu nguvu moja, tuwaunge mkono katika ile nguvu moja ili tuweze kwenda mbele, kwa sababu mawazo yangu mimi kama mwekezaji nilikuwa nasema hapo nyuma kwamba nataka Simba itambulike Afrika, na kweli sasa inatambulika kwa nafasi ya 7, haijatoka kwa sababu tumeshaingia robo fainali 4 mpaka kufika 5. Sasa leo dhamira yangu ni kuchukua ubingwa, kwa sababu huwezi kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika kama huna hatua. Sasa hatua alishazianza za kujua nani na nani mkubwa kwangu, nani na nani mpinzani wangu. Kwa hiyo unakuja ukuta kadri unavyokwenda hatua ile unaipiga, unaweza ukafika pale unapotarajia. Ndio lengo lake. Kwa hiyo sisi natakiwa tumuunge mkono kwa kauli hizo na tumuunge mkono kwa mambo hayo anayoyatengeneza.
Lakini pia tumeona jana ameonyesha picha za ujenzi wa viwanja vitano ambavyo anataka kujenga pale Bunju, lakini pia kuna hostel, kuna gym anataka kujenga. Unahisi kwa hiki alichokionyesha kinaweza kikatimia?
Tumepewa jukumu, sio kwamba kutimia tu itoke kama uyoga. Tumeambiwa kwanza tukamilishe masuala ya katiba ya uwekezaji, ili yale yakikamilika, kwa sababu ile ni taasisi, yeye pia ana taasisi na hii ni taasisi. Sasa taasisi na taasisi ili waweze kukubaliana, ni lazima kuje makubaliano ya ukweli. Kamilisheni hili, alafu ndio mtapokuja kuniona mimi naongopa, kwa sababu huko nyuma nilisema nataka kujenga viwanja viwili vya mazoezi, na amejenga vipo, na fence ipo, na sehemu ya kuvalia wachezaji ipo. Sasa hapa anachotaka yeye hapa watu wafanye nini? Watu watekeleze hili, ama sisi wanachama tutekeleze lile. Likishapita lile, na jana tumeanza kwa hatua, kwa sababu sehemu iliyobaki ni ndogo, tulimalize. Tukishalimaliza lile basi, alafu tumuone urongo wake. Lakini naamini kabisa maneno yake hawezi kuwa yanapotea, kwa sababu huko nyuma alishatueleza na yamekamilika. Kwa nini lisikamilike hili?
Lakini pia katika mazungumzo aliyozungumza Mo amesema bilioni yule anahusiana na fedha, bwana fedha amezungumza kuhusu Mo, yeye ametoa bilioni 7 ikiwemo katika usajili uliofanyika. Ni kweli kwa kikosi kilichosajiliwa Simba ni thamani yake bilioni 7 za Mo alizotoa?
Unajua usajili una prosesi nyingi. Nyinyi mnaweza kujua kwamba ni za kumnunua mchezaji, lakini mchezaji akishafika hapa pamoja na benchi ya ufundi, kuna vibali vya migration, kuna vibali vya kazi, kila kitu sawa. Na amefafanua pale yule hazina amesema kwamba vibali vya wachezaji peke yake ni milioni 100 na chochote.
Lakini mzee mwenzio amesema kikosi kile kama cha bilioni 2, mzee Chembela.
Sasa hayo si mawazo yake, nimekufafanulia. Nimekwambia kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaingizwa kwenye ile bilioni 7 ama kwenye usajili. Benchi ya ufundi na watu wangapi? Wote wapya. Sawa, karibu watu 7. Wale wote ni wageni. Wanatakiwa kupata vibali vya kufanya kazi. Wachezaji 14. Walio wageni wangapi? Sawa, labda 10 au 6. Wale wote wanatakiwa wapate vibali vya kufanya kazi. Mfano nikupe, na sio kwamba ni kikosi cha klabu ya sio cha wanaume tu, mpaka wanawake. Na kama ulienda kwenye